Naam, ni jambo la kusikitisha jinsi ambavyo watu wengi wanapoteza maisha kwa njia ambazo zinaweza kuepukika, mojawapo ikiwa ni kuvuka barabara kuu kwa namna isiyokubalika. Hebu tafakari hili, licha ya kuwepo kwa vivukio au fly-overs kwenye barabara hizo, wengi wako radhi kuvuka barabara chini ya daraja hizo. Leo hii KTN inapigia kurunzi hulka hii. Basi kwa mengi na mpisha mwanahabari Victoria Amunga.
Siku baada ya nyingine, wengi hupoteza maisha yao kwa kuvuka barabara. Utasema ni ajali na haikingiki, lakini je, yaweza kuepukika? Kwa mfano, watazame hawa. Licha ya kuwepo kwa kivukio hiki, umekuwa ni mtindo wa wengi hapa kwenye barabara kuu ya Mbagathi kutumia njia hii hatari ya mkato kuvuka barabara. Hali ni hiyo hiyo kwenye kivukio hiki mkabala na uga wa Nyayo. Wazee kwa vijana, wake kwa waume na hata watoto limekuwa jambo la kawaida. Ni kwa sababu hii nimetaka kujua chanzo cha Wakenya wengi kuishia kuvuka barabara kwa njia hii, ili hali wamewekewa vivukio kwa ajili ya usalama wao. Na isitoshe hawaoni bughudha na hatari ya kushindana na magari ambayo huendeshwa kwa kasi mno katika barabara nyingi kuu.
Sana sana hatutumii flyover juu unajua saa zingine vile maisha iko siku hizi watu wengi hawana nguvu.
Vile ni ndefu zaidi, mzunguko ni mrefu zaidi.
Si hayo tu.
Kivuko yenyewe ni chafu, mara mingi unapatana na hao chokoraz wanapita hapo hivyo.
Na hapo mimi na mpiga picha wangu tunaamua kukwea mojawapo ya vivukio hivi. Hii ndiyo taswira tunayokumbana nayo. Na pengine sasa unaelewa ni kwa nini kina Yahe wanasalia kukwepa kutumia vivukio. La msingi lakini ni kuwepo kwa vivukio hivi kwa sababu ya usalama wa mimi na wewe. Mtazamaji, hii ndiyo hali iliyoko kwenye kivukio hichi kilichoko kwenye mzunguko wa Lang'ata. Hali ambayo wapo ambao hawana budi kukitumia kivukio hichi alimradi maisha yao yasiwe hatarini. Nami pia unavyoangalia nimelazimika kuinua mikrofoni hii ili angalau waya huu wa mikrofoni usiguse uchafu ulioko kwenye kivukio hichi. Ni matumaini ya wengi kwamba baraza la mji litasikia kilio chao na kusafisha takataka hii ambayo bila shaka hairidhishi. Victoria Amunga, KTN Jumamosi.